Leo wacha nipeane some free advice to this government. If they mean well by compensating the victims wenye waliuaga last year, familia zao, na wenye wameua this year, na wenye wamefanya wengine wakakuwa viwete, wengine wakakuwa nini, kama huyo Max mikono imekatika. If they want to compensate, there's a framework in the constitution, and that is what the courts iliwaambia. Article 59, sub article 2E, that there's the Kenya National Human Rights and Equality Commission imepatiwa nguvu ya kuinvestigate kama ni akina nani waliuaga, kama ni hao akina Lagat, kama ni nani, iko na nguvu ya kuinvestigate na kusema ni hawa walitengeneza abduction squad, hao ndio waliuaga na nini, these are the families wenye wamesuffer na nini na nini na nini. It has even powers to redress, to offer redress. Redress ni kama compensation for those families. Na hizi vitu msicheze nazo, kuna machozi na inalia kwa kila siku and people are suffering out here, wanalia kila siku. Please prioritize that one. Msianze kutengeneza mavitu zingine mnatengeneza tengeneza ati sijui nini nini, Mutua nani akina Mfedhi mnawaweka huko, vitu that are not provided for in law. The constitution has provided for everything. If you are genuine in compensating those families, fuata katiba Article 59, kaa chini nao Kenya National Human Rights, chua mtengeneza formula of compensating those families. At least it may not return them back, but it will offer some redress. Na pia those ones who are capable, those ones wenye walikuwa wanataka kuenda extreme ya kuwa please kisiasa, deal with them. Hata Biblia inasema kama kidole na kufanya kwa usini, kata. Kwani ni nini? And there's a Mungu mwenye mfalme wa wafalme, a God above every other god. Eh? Mungu mfalme wa wafalme. Him, he does not care powers, whether we ni Inspector General of Police, Deputy Inspector General of Police, whether we ni nani, whether we ni head of NIS ama nini, he doesn't care. There's a God of the true God of justice. Kwanza tucompensate hizi familia zingine. Let us compensate wenye walipoteza watoto wao last year.